Acha tuwai hapo mbele.
Aha, bro. Tushafika. Huu ndo mpenzi wa Maureen.
Kikweli moyo wangu unauma sana. Najiuliza ni kwa nini Mungu kanipitisha kwenye njia ngumu ya mapenzi. Nashindwa kuelewa ili huwa ni la aina gani, maana wamwagiliziaji wapo wengi sana. Yaani najiona kuwa chizi, maana kila nikifikiria sipati jibu.
Nashindwa kuelewa vilele viwili vya mlima ni kipi kirefu.
Yeah, of course hilo ndilo jiwe ambalo nimekutana nalo kipindi nasafisha shimo langu ili niweze kuyapata maji ambayo ni masafi kwa ajili ya matumizi ya kawaida.
Zewe inavyokuona wewe na Alex, nashindwa kuelewa ni yupi mwanaume sahihi kwa Maureen.
Ni kweli, lakini bado sijajua ni drama gani ambayo anaicheza katika familia yangu.
Mr. Labani, wewe na Maureen ni kitu gani kilifanya mpaka mkatengana?
Ni story ndefu sana, lakini mi nafikiri tumalizane kwanza na hili swala la Alex, alafu hilo lingine nitakuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ilikuwaje mpaka tukatengana. Nikitazama kulia na kushoto, bado sipati nafasi, sipati njia.
Ndugu yangu, kwa sasa hivi kunielewa itakuwa ngumu sana. Hamna haja ya kulaumiana, ila kinachonichanganya kati ya wewe na Labani, yupi ni sahihi kwa Maureen?
Najiuliza ni sehemu gani tutaweza kuanzia.
Da, mimi mwenyewe nashindwa hata tuanzie wapi.
Leo umediskasi sana kumhusu Alex. Kwani wewe unamfahamu au mnafahamiana?
Ndiyo namfahamu, anaishi na yule rafiki yangu Tipex.
Tipex, hichi unachokizungumza una uhakika nacho?
Ndiyo.
Mimi nimeiona njia. Naona umekuwa mwanamke wa ajabu sana. Ni kitu gani umeamua kukifanya katika maisha yako?
E Mungu, nimekosea wapi mimi?
Hey, shut up! Usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwenye upumbavu wako. Unaongelea umalaya alafu unamshirikisha Mungu? Unamjua sana. Sawa, umeamua kunikataa mimi. Kwa nini usitulie ukalea ujauzito huo? Mlee mtoto wetu akuekue vizuri. So leo upo na huyu, kesho na huyu, unanichafua hata mimi babake huyu mtoto nitakuja kuonekana ni mwanaume mbaya. Mimi nitaonekana mpumbavu kama endapo hicho kiumbe kitaonekana ni kipumbavu pia.
Ina maana mi malaya eh? Mi malaya? Na kuongelesha mimi ni malaya?
Usinipazie sauti. Kwa upumbavu huu unaofanya kubadilisha wanaume kama mboga, Mungu anakuona.
Umemaliza kuropoka? Umemaliza kuropoka?
Badilika.
Kama unaishi na Alex, kwa hiyo nisamee kama nitakuwa nimekukwaza.
Usijali, maana nitaonekana mpumbavu sana kukuchukia wewe, kwa sababu umeniepusha kwenye janga zito la mke wa mtu sumu.
Nafurahi kusikia hivyo familia.
Usijali, lakini kichwa changu hakipo sawa kabisa, yani nashindwa kuelewa kati ya Alex na Labani yupi ni sahihi kwa Maureen. Na mbaya zaidi, wote wawili ni watu wangu wa karibu.
Kiukweli mimi mwenyewe siko sawa, maana alikuwa ni mpenzi wangu, akawa wako, leo hii mara Labani, mara Alex.
Hivi unafikiri ni tuzo gani unastahili? Grammy au Ballon d'Or? Maana unaichapisha huku mjamzito.
Yeah, wewe si ndo unaichapa babangu?
Yaani mimi nakwambia kitu cha kweli, unajibu kwa dharau. Sasa just imagine leo hii mtaa mzima kila kijana anayekuona wewe, yaani anakuona kama maji. Yaani kila kijana unayekutana naye unamkubalia. Moli, ni kweli?
Of course. Kwanza ni handsome sana. Pili ni watundu sana kitandani, kuacha waichape wanavyohitaji.
Unasemaje wewe?
Lakini Maureen mbona fanani na tabia zake anazozifanya? Ama kweli ukikisifia kitabu kava lake la nje unaweza ukapotea njia kabisa.
Unajua familia, hii hali inayoendelea Maureen, lazima nitoe nyimbo, kwa maana naona vesi zipo waziwazi, kwa hiyo lazima ngoma iende mjini.
Aya msanii, kwenye hii nyimbo yako utamkandamiza Alex ama Labani? Nikiwa na maana kwamba wewe uko upande upi kati ya Labani au Alex?
Wewe je?
Wewe.
Chefu. Yaani wakaka mengine bana.
Kwa sasa hivi nishajua cha kufanya kuhusu Alex. Mimi nafikiri kilichobaki ni vitendo tu hapa.
Du, kale jamaa kanaonekana kana msimamo.
Unaonekana una hofu sana ndugu yangu. Unachotakiwa kujua hapa duniani hakuna mtu ambaye hana msimamo. Ukiona mtu anamsifia mtu kwamba hana msimamo, ujue ni vile tu hajabahatika kuyapata madhaifu yake.
Sawa bro, acha tuone panapovuja ili tupazibe.
Ile ni familia yangu, kwa hiyo lazima irudi katika himaya yangu. Lakini vipi wewe na Alex mpo vipi? Maana umemjua kabla yangu.
No, mimi nafikiri Alex unamjua wewe kabla yangu, ni vile hamkupeana nafasi ya kujuana.
Kwa hiyo wewe uko upande gani sasa? Upo kwangu ama uko huko kwa Alex?
Zewe inavyokuona wewe na Alex, hisia zako zinadhihirisha wewe ni mwanaume sahihi kwa Maureen.
Nitafurahi sana, lakini pia nitashukuru zaidi ya sana kwa mchango wako, kwa sababu lazima nitambue sapoti yako kuirudisha familia yangu mikononi mwangu.
Usijali bro, matatizo huja na kuondoka, japo mengine huja na maumivu makali. Yote na yote ni mapito tu, kikubwa kuyavumilia.
Drama yetu ya mapenzi juu ya Maureen Naifananisha na kijiwe cha kahawa, kwa maana wateja wengi hutoka na wengi huingia, ila kuna mteja mmoja ambaye anaonekana ni king'ang'anizi, sijui anataka anunue kijiwe kizima.
Unamaanisha nini? Na huyo mteja ni nani?
Unafikiri atakuwa ni nani mwingine kama sio ndugu yako Alex?
Mimi mwenyewe najiuliza, inawezekana kama mmiliki sahihi.
Hapana, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Alex hawezi kuwa mmiliki sahihi wala halali wa Maureen. Maureen ni mwanamke wangu mimi.
Ila Maureen, Maureen, Maureen. Yaani huyu mwanamke wa ajabu sana.
Mi nafikiri hatuna muda wa kuendelea kupoteza kwa kujadili jambo ambalo linamhusu Maureen. Nategemea wewe uweze kunisaidia.